Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, katika ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi,
Allahumma amin.
kwa kuwa wao walitufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametupa sisi haya, nasi tunakupa kidogo kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tulipokuwa pale Ghazali Muslim School tulisoma somo ambalo linaloitwa Zaitul Bitrol, kwa maana mafuta ya petroli. Tulisoma somo hili katika ilmu jiolojia, katika ilmu ya geology, na tulisoma katika kujua anwa'u nift, aina ya yale mafuta yenyewe, na hasa tukasoma as-sukhur, masala ya miamba, lakini kadhalika tukasoma tabaqatul ardhi, tabaka za ardhi na mengine mengi yanayohusu ardhi. Allah awape makubwa na matukufu mashekh zetu ambao wao wametufunza sisi haya, nasi tunakupa wewe kidogo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tulipokuwa pale Ghazali, tulipokuwa tukisoma tafsiri ya suratu Az-Zalzala, mashekh zetu walituambia hivi, baada a'udhu billahi minash shaitani arrajim, walituambia idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawmaidhin yasduru nnasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa hiyo bila shaka ndugu zangu, baada ya kuwa tunafundishwa katika sura hii, mashekh zetu walituambia idha zulzilatil ardu zilzalaha, pindi ambapo itapotetemeshwa ardhi kwa mtetemeko wake. Angalia maneno haya, itapotetemeshwa, zulzila, fu'lila, yani binau lilmajhuli, Ni jengeo la majhul au binau bima la yusalam yusamma fa'il, ni jengeo la kile ambacho hakijatajwa mtendaji wake. Angalia Mwenyezi Mungu alivyofundi. Allah anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha, pindi ambapo itapotetemeshwa ardhi kwa mtetemeko wake. Hapa yupo anayetetemesha, maana yake na zipo sababu alizoziweka huyo mtetemeshaji, kwa sababu hizo zitetemeshe ardhi. Ndio maana al-ardhi ikawa naibul fa'il, yanubu au tanubu manabal fa'il baada hadfihi. Maana yake huyo ardhi imekuwa ndio naibu ya mtendaji baada ya mtendaji mwenyewe kuwa hayupo, kafichwa mtendaji mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ya umakini wa utendaji wake katika hali za aina kadha. Si mnanielewa? Idha zulzilatil ardu zilzalaha, itapotetemeshwa ardhi kwa mtetemeko wake wote. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi ikatoa. Unaona sasa hapa mambo kule inatetemeshwa, hapa inatoa yenyewe. Sawa. Wa akhrajatil ardu, haikusema wa ukhrijatil ardu, ikatolewa ardhi. Anasema wa akhrajatil ardu, huku imetetemeshwa, lakini hapa inatoa yenyewe. Sasa baada ya nini? Ya kutetemeshwa, inatoa nini? Mizigo yake. Waqala al-insanu ma laha. Hapa sasa ndo anapoanza kusema mwanadamu, jamani, hii ardhi leo mbona hivi? Kuna nini? Kuna nini kimetokea katika hii ardhi? Waqala al-insanu ma laha, atasema mwanadamu, imepatwa na nini hii ardhi? Tunakwenda vizuri hapo? Haya, alitaposema mwanadamu kwamba kuna nini, majibu hana. Hana. Kwa nini? Tayari ardhi ishatetemeshwa na mtetemeshaji kaweka vyanzo vya kuitetemesha hiyo ardhi akiviamrisha. Basi katika hali ya namna hiyo mwanadamu atasema kuna nini katika hali za namna hiyo? Hajapata majibu. Mungu anasema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi sasa itaanza kutoa habari zake, itaanza kutoa habari, itaanza kusema ardhi. Kusema kwa ardhi ni vitendo vinavyofanyika. Kwa hiyo lazima mtie adabu katika hali ya aina kadha. Sasa wakati tunasoma sura hii, mashekhe zetu wakitufundisha Suratu Zalzala, kama ilivyo kawaida ya shekh wetu Sheikh Umar ibni Himidi Mkunda, yeye husema tunaanza na aslwe almasala, asili ya jambo husika. Hapa tukaweka mstari katika neno zalzala pamoja na zilzalaha. Baada ya hapo mashekhe wakatuambia azilzal, hii zilzala ni nini? Huo mtetemeko wa ardhi, ardhi itapotetemeshwa. Je, kwanza tujue mtetemeko wa ardhi ni nini? Utapojua ni nini, basi unaweza kufahamu makubwa zaidi. Mashekhe zetu wakatuambia alhazzatu lardiyatu hiya ibaratun dhahiratun tabiiyah tahduthu fi waqtin la yataadda thawanin ma'dudatin wallati tantaju an harakati safaihi sakhriya fi lqishrati lardiyya wa yusamma markazu zalzal albuura. Tunaenda vizuri hapo? Mashekhe wakasema alhazzatul ardhiya, mitikisiko au mitetemeko ya ardhi ni nini? Ili tuweze kujua Mwenyezi Mungu kwa nini akasema itapotetemeshwa Mitetemeko ya ardhi hiya ibaratun dhahiratun tabiiya, ni matukio yaliyodhahiri na ni hali ya kawaida ambayo mwanadamu anaweza kuiona pale ardhi inapotetemeshwa katika hali ya aina kadha. Ardhi haitetemeki, ardhi inatetemeshwa. Tunakwenda vizuri? Kuna alawamilu zalzalia, kuna vitu ambavyo hivyo vikiamrishwa na mwenye ardhi yake, ardhi inafanyaje? Inatetemeshwa katika hali za aina kadha. Sijui mnanielewa vizuri hapo? Natumia Kiswahili eh? Inshallah. Sasa katika mazingira kama haya, tahduthu fi waqtin la yataadda thawani ma'dudatin, anasema tetemeko au kutetemeshwa kwa ardhi kunatokea katika wakati ambao hauzidi sekunde kadhaa zinazohesabika. Sekunde kadhaa zinazo, tetemeko likidumu kwa muda wa nusu saa, sijui anabaki nani katika ardhi hii. Ni hatari jamani, ni sekunde maalum tu zinazohesabika. Wallati tantaju an harakati safaihi sakhriya fi lqishrati lardiya, na ambayo hii inaweza kutokea au mitetemeko inaweza kutokea ikaipata ardhi kutokana na an harakati safaihi sakhriya. Hii inatokana na kule kusheki. Kwa nini safaihi sakhriya? Kwa maana zile sahani zilizo katika sehemu ya miamba. Chini katika ardhi kuna miamba. Hii miamba saikisheki kidogo, kuna sahani ambazo zimeishika ile miamba na imekaa katika mfumo wa maboya. Basi ikisheki katika mazingira kama haya, hii itapelekea kupatikana kwa mtetemeko. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema idha zulzilatil ardu, itapotetemeshwa. Maanake kuna awamilu azalzalia, kuna vitu ambavyo hivyo vikiamrishwa ardhi inafanyaje sasa? Inatetema katika mazingira kama haya. Sisi tunakwenda uzuri hapo. Sasa hii zile safaihu al-sakhriya, kwa maana zile sahani zilizopatikana katika sehemu ya miamba, tena fil qishrati al-ardhiya, katika gamba hili la ardhi, lau kutapatikana kusheki, kutikisika au kutoka sehemu kwenda sehemu, basi hii itapelekea ardhi nayo itatikisika katika mazingira kama haya. Wayusamma markazu zalzal, na inaitwa sehemu hii ambayo ndiyo chanzo kinachopelekea ardhi kutetemeshwa inaitwa nini? Albura. Inaitwa albura, manake ni sehemu maalum ambayo ardhi inatetemeka kwa uwepo wa baadhi ya majambo katika sehemu hiyo. Angalia Mwenyezi Mungu alivyofundi, anamwambia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, anamwambia karne ya 7, tafiti hizi bado hazijabainika. Anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha, inapotetemeshwa ardhi, mtetemeshaji nani? Bado hujamuona Allah mbele ya macho yako hapo. Lakini leo tunabaini ya kwamba kumbe ardhi haitetemeki yenyewe. Kuna safaih as-sakhriya fi qishrati al-ardhiya, hizi zikisheki ardhi nayo inatetemeka katika hali za aina kadha. Wallahi, sadaqa Allahu al-aliyu al-azim, Allah amesema kweli kabisa. Lakini kadhalika ibuura ni nini? Tunasema yantaju dhalika birtidadat tudaa amwajan zalzalia. Lakini kuna wakati hapa anatokea vitu vinavyoitwa irtidadat. Irtidadat ni mvutano, mvutano wa kismaku. Inawezekana mvutano wa kismaku ukatokea katika ardhi yetu hii, Baada ya kutokea katika ardhi yetu, tudaa amwajan zalzalia, hapo sasa huitwa haya ni mawimbi ya mtetemeko katika hali za aina kadha. Angalia Mwenyezi Mungu alivyofundi, ameiumba ardhi. Ndani ya ardhi ina kitu kinachoitwa alqishratul ardhiya, gamba la ardhi, na ndani ya ardhi kuna kitu kinachoitwa alwashahu, senta ya ardhi, na ndani ya ardhi kuna kitu kinachoitwa lubul ardhi. Lubu ni ile kiini chenyewe cha ardhi yenyewe. Katika hii lub ina uwezo wa kutengeneza joto kwa sababu ndani yake kuna vitu vinavyoitwa anikal au anikol. Nickel ni aina fulani ya masala ya kemikali Mwenyezi Mungu kaziumba, zipo huko chini. Hizi kemikali zinatengeneza joto linaloweza kufikia nyuzi joto zisizopungua 6,000 katika hali za aina kadha. Wakati zikitengeneza nyuzi joto 6,000, hapa sasa kuna kuwa na joto kali, joto ambalo linaweza kupelekea pia kupatikana kwa mvutano baina ya jua, mwezi na ardhi yenyewe. Panaweza kutokea vitu vinavyoitwa al-infijaru al-burkaniyu, kwa maana mipasuko ya volkano. Hii volkano ikishapasuka sasa, hapa panakuwa na mvutano wa kimaghnatisia, wa kisumaku katika mazingira kama haya, pamoja na al-anshita, mvutano wa kiumeme katika mazingira kama haya. Hapa sasa ardhi ina shake, tunaanza kupata mtetemeko wa ardhi. Tena hatari zaidi, inawezekana ardhi ikawa yani inatetemeka kwa mawimbi ya kuja juu kwenda chini. Hii tunasema kidogo afadhali. Kama tulivyosema katika huku chini kuna maboya pia. Mnanielewa vizuri? Na ndio maana unaona hata mlima namna ulivyokaa, chini ya mlima kuna boya pia. Tunakwenda vizuri. Haya tunafundishwa Ghazali Muslim School, ilmu aljiolojia, yani ni sehemu ya ilmu ya jiolojia katika hali za aina kadha. Kwa nini? Idha zulzilatil ard zilzalaha. Haya tunayasoma wapi jamani, ndugu zangu? Au ndo uzungu au Qur'ani jamani? Mzee Ahmadi, huu uzungu, hii Qur'ani. Kwa ukimwona mtu anasema masomo ya jiolojia hayafai, ni kutafiti siri ya Mwenyezi Mungu, jua huyo mtu hajielewi kabisa. Mrehemuni tu na muombee dua Mwenyezi Mungu afungue akili yake, maana akili yake imeganda. Sasa mvutano wa kiumeme huitwa ni mawimbi yenye tabia ya kutetemeka au mawimbi ya mtetemeko wa ardhi. Allah anasema ardhi haitetemeki yenyewe, bali anasema ardhi inatetemeshwa. Subhanallah, watafiti wetu wanakuja kubaini haya kwamba kweli ardhi haitetemeki yenyewe. Ardhi inafanyaje? Qur'ani imesema kweli katika hali za aina kadha. Kwa nini usitembee kifua mbele? Alafu jiolojia hujui? Sijui inakuwaje. Sisi Waislamu sisi tuna matatizo gani? Aloturoga sijui kaenda wapi? Tungemtafuta na sisi tukamuonyesha. Wa hadha yaudu ila takassuri sukhur wa izahatiha bisababi tarakumi ijhadati dakhiliyati lilard. Na kadhalika, kuna wakati haya yanatokea, mitetemeko inatokea kwa sababu yetu wenyewe sisi wanadamu. Miongoni mwa mambo ambayo tunayafanya, kwanza tunamdhihaki mwenyewe aliyoumba hii ardhi. Kwa nini asiamrishe awamili zifanye kazi ardhi tetemeke? Si amri yake mwenyewe bana. Innama amruhu an yaqula lahu. Sasa lakini kuna wakati pia inaweza kutokana na sisi wenyewe, takasuri sukhur, kwa kule kuvunja miamba iliyo chini ya ardhi, sahani zikasheki zile, zikisheki shekhe, lazima utengenezee balaa tu la kupatikana kwa mitetemeko katika hali za aina kadha. Tunakwenda vizuri eh? Wa izahatiha bisababi tarakumi ijhadi dakhiliyat lilard, lakini kadhalika na kusogea kwa sababu ya watu kazi nyingi wanazozifanya ndani ya tumbo la ardhi huku. Kuna watu wanafanya kazi huko ni hatari kabisa. Yaani na jinsi unavyozidi kwenda chini katika ardhi ndio unazidi kukutana na joto kali zaidi. Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo ametueleza Bwana Mtume, chini ya bahari kuna moto mkali. Tafiti zimebaini Hivi karibuni ndo zimebaini chini ya bahari kweli kuna moto mkali kweli kweli. Yes, mnaona mavolkano yale. Tsunami, unafikiri tsunami inatokana kutokana na kitu gani? Kutokana na tikisiko au mtetemeko ambao uliotokea chini ya bahari. Kutokana na nini? Moto mkali. Sasa volkano zinapasuka, bahari ina sheki, ndio anapatikana mawimbi makubwa yanaangamiza miji. Hii ni hatari ndugu zanguni. Allah ajalie kila la kheri. Wa inda safaihi al-ardhiya, lakini kadhalika na katika zile safaihu al-ardhiya, sahani plate ambao zinazopatikana katika qishratul ardh, ili gamba la ardhi, watujadu anshitatun, kadhalika upatikana ndani yake mivutano azalzalia, mivutano ya kimtetemeko. Lakini mivutano hiyo inatokana na umeme, na hii inakuwa ala mustawa hududi safaihi sakhriya, hii inakuwa katika mustawa wa mipaka ya ile miamba yenyewe. Katika mipaka ya miamba zile safaih, sahani zile zikipata mivutano baina ya sahani hii na nyingine, hii inaweza ikatengeneza pia mashakili. Sehemu nyingine wanasema baina ya qarat wal ukhra, baina ya bara hili na bara jingine pia panaweza pakatengeneza hali ya namna hiyo. Hii ni hatari sana Sheikh zanguni. Kwa hiyo Allah anatufunza ilmu ya jiolojia ndani ya Qur'an, tuisome kwa ufasaha wa hali ya juu, majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wayanshau zalzalu kanatijatin liansijati albarakin, lakini kadhalika inawezekana likatokea tetemeko kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kule joto kali la volkano. Volkano imekuwa kali sana, joto limekuwa kali sana. Sasa hapa linatafuta mahala pa kutoa, pa kupasukia. Ikitafuta mahala pa kupasukia, basi utaona pale mahala maadamu pamejaa gesi, utaona ardhi inapasuka, yani inatikisika, inacheza. Nini hapa? Anatafutwa mahala pa kutokea gesi, na utaona wakati mwingine inavimba hivi ardhi katika hali za namna hiyo. Tuliwahi kusema hapa, mtu akifa kwa nini anaoza? Mnakumbuka lile somo? Mmesahau eh? Tukabaini ya kwamba mtu akifa kunatokea nini? Mwili wake kunakuwa na carbon. Carbon maana yake ni gesi ile yenye sumu. Sasa inatafuta mahala pa kupumulia, inapata mahala gani? Ndio unaona mtu anavimba, matokeo yake zinapasuka sehemu, inatoka ile gesi, ndio mtu anaanza kuoza katika hali za namna hiyo. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo hii sasa ile volkano inavimba. Ikivimba ile volkano sasa, hapa patakuwa ardhi lazima iwe na sheki, inatikisika katika mazingira kama haya. Hii pia ni katika sababu za kupatikana kwa mtetemeko wa ardhi. Allah anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha. Allah anasema utapotetemeshwa ardhi kwa mtetemeko wake, yani vyote tunaviona ni vijimitetemeko vidogo vidogo tu. Allah saa akitoa amri, we volkano fanya yako, nyinyi pleti fanyeni yenu, nyinyi kadha fanyeni yenu. Anakaa nani hapa jamani? Si hatari hiyo? Kwa hiyo kumcha Allah ni kitu bora sana. Au natijat liwujudi inzilaqati fi tabaqati alqishrati alardhiya, au kadhalika inaweza ikatokea mtetemeko kwa sababu ya kupatikana kule kuteleza baina ya tabaka hizi za ardhi, yani tabaka imeshake, imeteleza, basi pia kunatokea nini? Tetemeko katika hali za aina kadha. Sasa kuna sababu nyingi sana ndugu zangu, tutakuja kusoma hisabu ya zile tetemeko zenyewe zinakwendaje, lakini kadhalika ikifika kwa kiwango gani mpaka kiwango gani athari inaonekana, athari inapatikana kwa mwanadamu, na je joto zipoje na kuna aina ngapi za tetemeko. Tunakwenda vizuri eh? Tutakuja kulisoma hilo somo ili tupate kufahamu vizuri Qur'an katika mustawa unaotakiwa. Asbabu zalazil, zipo baadhi ya sababu za mitetemeko. Tahduthu bisababi awamili lidda, mitetemeko inaweza ikatokea kutokana na mambo mengi sana.
Miongoni mwake al-infijaru al-burkani ni mtuko, yani ni mipasuko ya volkano, yurafiquhu zalzal, milipuko hii ya volkano ambayo itaambatana na uwepo wa mtetemeko wa ardhi katika hali za aina kadhaa. Tunakwenda vizuri hapo. Lakini kadhalika as-sad'u, kule kugongana baadhi ya zile sahani zenyewe, baadhi ya miamba ikigongana pia inaweza kutengeneza tetemeko la ardhi. Lakini kadhalika wanzilaqu sukhuri alaihi, na hata kuhama kwa milima. Milima kuna wakati inahama, ukihama ule mlima una uwezo wa kutengeneza tetemeko la ardhi pia. Tunakwenda uzuri. Na kama tulivyosema, mlima jinsi unavyouona, namna ulivyokaa, maana yake mlima chini kuna boya, yani sawa kama unavyoona boti lipo katika maji, ndio ilivyo. Kwa jinsi boti linavyozidi kuwa zito ndivyo linavyozidi kuzama, lakini kama mzigo ukitoa utaona boti na yenyewe linazidi kuinuka. Ndio hivyo ilivyo. Kama kuna watu wanalima milimani, wanatoatoa nani udongo katika milima, kwa maana ya kwamba ule mlima unapunguza uzito wake. Hata ukiutazama baada ya miaka kadhaa utaona unazidi urefu. Kwa sababu gani? Hisabu ya uzito wake inapungua katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika walladhi yu'rafu bizalzali at-tektoniya, na hii hufahamika kwamba ni matetemeko yanayotokana na milima katika hali ya aina kadhaa. Kwa hiyo Allah aliposema itapotetemeshwa ardhi, Allah anakusudia katika ardhi ameweka awamil, vitu ambavyo kwavyo Allah subhanahu wa ta'ala akiviamrisha kufanya kazi zake, lazima tutafutane katika hali za namna hii. Ndio utaona wanadamu likitokea tetemeko, wallahi wamefadhaika watu wote, hawana pa kukimbilia, hakuna mahala pa kwenda, hakuna cha kufanya. Ndio ile Mwenyezi Mungu anasema watarannasa sukaran wamahum bisukara walakinna adhaballahi. Utaona watu kama wamelewalewa, ardhi shapoteza mwelekeo, tetemeko linaendelea. Kwa hiyo utaona watu kama yani akitembea kama vile mlevi, anataka hivyo. Kwa nini? Isipokuwa hii ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo matendo pia machafu ni katika sababu za tetemeko la ardhi katika mazingira kama haya. Kwa hiyo Allah atujalie kila la kheri, atunusuru. Ndugu zangu, tuyasome sana haya ili kumjua kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunazinduana tu kwa sababu ifuatayo. Kuna baadhi ya watu fikra zao na mawazo yao, wao wanahisi masomo haya ni masomo ya kizungu, wanahisi masomo haya Uislamu haujaagiza tuyasome, wanahisi masomo haya hayafai. Yaani watu wa namna hii waombeeni dua sana, wanachekesha sana hawa watu. Maana yake ni nini ya kuyasema haya? Kuna baadhi ya watu wanapandikizwa matango pori. Sasa tusipoyasema haya ili matango pori yakawatoka hao wanaopandikizwa, wao nafikiri itakuwaje? Leo imekuwa basi linatumika neno la sunna vibaya katika kuhakikisha tu masomo yote yenye maana kwetu tusisome, matendo yote mazuri ambayo mtu akifanya hayana shida tusifanye. Kwa nini? Kwa sababu unaambiwa bid'a, kwa sababu unaambiwa sio katika sunna. Hivi ndio kweli? Ndio Uislamu utakuwa hivi? Basi wewe ni kidude kidogo tu, hauna mapana, hautanuki tena, Uislamu hauna faida tena, tupo tupo tu. Hii haiwezekani. Alafu yeye kafundishwa haya mambo huko. Hebu atazame wale ambao waliomfundisha kule, maisha yao yapoje? Wana maisha mazuri, wanaishi pazuri, wanakula wanachotaka, sio wanachopata. Alafu wanakupandikiza dini ya Mwenyezi Mungu. Ye dini ya Mwenyezi Mungu fi sabilillah, fi sabilillah maana yake bure. Fi sabilillah ndo maana yake bure, Sheikh. Basi zaka inatakiwa atoe nani sasa? Yaani wewe ukiwa shekhe ndo maana yake hutakiwi kutoa zaka. Wewe kazi yako kupewa tu. Nani kasema maneno haya? Wewe ukiwa shekhe ndo maana yake usitoe sadaka, kazi yako wewe kupewa tu. Ndo nani kasema maneno haya? Sasa tuna aya tusomeshwe katika vyuo vyetu kwa sababu maalum. Ukiyajua haya shekhe, wewe utakuwa mwanajiolojia.
Ukiwa mwanajiolojia pale kijijini kwako, nyumbani kwako pale, una shamba la baba yako. Lile shamba kuna namna fulani ukitazama tu aina za udongo ulioko pale, unaweza ukakwambia bana, katika udongo huu kuna chini yake kuna mali ghafi fulani. Sisi tunakwenda vizuri. Sasa wewe ukipewa ilmu hiyo ukapata hela, huyo alokufundisha matango pori utamuelewa wewe? Kwa hiyo lazima yeye aendelee kuwa bwana na wewe uendelee kuwa mtumwa. Kwa hiyo haya lazima tuambiane, na wala sintoacha. Lazima tuambiane ili watu wazinduke. Kuna watu wanahisi kwamba Uislamu ni hayo wanayosoma mustalah ndio Uislamu, wanaishi hayo wanayosoma balagha ndio Uislamu, hicho anachosoma usulul fiqhi ndio Uislamu. Haya hayaingii katika Uislamu. Sio kweli, sio kweli kabisa. Hayo ni Uislamu na haya ni Uislamu pia. Kwa hiyo tusibague. Cha msingi tu ni wewe kutazama unachukua ilmu gani, basi hilo ndio jambo la msingi. Na ile ilmu ambayo wewe unaichukua, kaa hapo kwenye ilmu hiyo, waache wengine katika ilmu zingine waendelee kuchukua. Ndio tunachokihitaji inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Mwisho kabisa niseme, Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ambao wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, Sheikh, shukrani sana kwa darsa zuri, na tumebaini mambo makubwa na mazuri katika somo hili la leo, na hasa katika sura ambayo tulikuwa tunaisoma tunafasiri za tutasema za kawaida, hatukuzama ndani. Lakini tumeona kwamba leo katika hili somo la zilzala tunaangalia namna ardhi inavyotetemeshwa, tukaona zipo baadhi ya tabaka ambazo ndio hizo pleti sahani ambazo zimebeba ardhi kwa aina ya miamba yake au kwa aina ya tabaka zake. Sasa je, tunaona kwamba katika dunia kuna mabara takriban 7. Kama mabara 7, maana tunaona pia zile pleti zinaweza zikawa katika mfumo huo, kwa maana kila bara ikawa na mfumo wake wa namna ya hizo pleti zake. Sasa swali, je, ikiwa kama mfano bara la Afrika lenyewe linapakana labda na bara la Ulaya, zile hizo pleti zikisheki baina ya Afrika na Ulaya, je, kitakachoathirika ni Afrika peke yake au zitaathirika nchi zote hizi, mataifa yote haya, ikiwa tu bara zote hizi, ikiwa kama hizi pleti zitasheki kwa pamoja, yani kwamba ya Afrika itakwenda itataka kugusana ya Ulaya na Ulaya itataka kugusana ya Afrika. Je, kuna uwezekano kutokea kwa tetemeko baina ya bara la Afrika na bara la Ulaya au itaishia tu Afrika?
Tayib, swali zuri sana. Tunaposema zile sahani, ni sahani ambazo zimeitengeneza ardhi biakmaliha, kwa maana ardhi kwa ukamilifu wake namna ilivyo. Kwa hiyo ikisheki sehemu moja itapata madhara sehemu ambapo imesheki hizo sahani. Kwa mfano imesheki labda hapa Dar es Salaam tu peke yake, basi watu wa Morogoro hata hawahusiki, inawezekana hata wasijue kama kuna tetemeko lilipita, bali itakuwa limepita hapa Dar es Salaam peke yake, kwa sababu ndio sehemu ambapo ile sahani imesheki katika maeneo haya. Sisi tunakwenda vizuri. Na hizi sahani ni nyingi sana, ni nyingi sana namna alivyoziumba Allah, wanakadiria zinafika 28 na kuendelea, ni nyingi zaidi. Sasa inategemea na vipande vyake namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoziweka katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo yanaweza yakatokea haya, na sio tu bara moja mpaka bara jingine. Inawezekana ikatokea hapa Mbagala tu, lakini watu wa Kariakoo hata hawajui kama kuna tetemeko lilitokea. Kwa hiyo iko hivyo katika hali za namna hiyo, inshallah.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.